Na bora wewe mpole, sawa? Muda ukifika utamaliza kazi mapema.
Unamaliza kazi mapema.
Simba ni bingwa, tazidi kuwa bingwa.
Ndio. Tazidi kuwa bingwa. Bwana Coastal Union yeye mwenyewe anasema kwamba hii leo malengo yake anataka amalize nafasi ya 4. Sasa hawezi kumaliza nafasi ya 4 bila kukufunga wewe ndugu yangu.
Hawezi. Hawezi. Mimi leo nampiga kama ngoma. Anampiga kama ngoma.
Sasa aliweza kule Dar akatoa sare mbili.
Ile ni bahati tu, alibahatisha. Hana historia hiyo.
Hana historia ya kukufunga wewe.
Hana.
Kitu ambacho unalingia. Leo unategemea itakuwa mechi aina gani hapa?
Leo naongea hivi na utaona baadaye napiga 3-0.
Bwana wewe bwana.
Mimi nakwambia 3-0 anakula.
Mheshimu Coast bwana.
Coast mtu mdogo sana kwa Simba.
Coast bwana wewe mtu mgumu sana yule bwana.
Hamna. Mtu mdogo sana. Mtu mdogo sana.
Piga 3.
3-0.
Coast hii ya Daudi Loti hii.
Hii leo nampiga.
Hii ya Lamekilawi.
Kabisa.
Bwana wewe.
Wewe subiria muda ukifika ndio muda utaongea.
Leo ujue golikipa wako hayupo Kamara yule Spider-Man.
Haina shida, Simba ni kubwa.
Che Maloni hayupo.
Wengine wapo. Wapo wengine.
Sasa watu washazoea kumuona Kamara pale wanapata hofu.
Hamna.
Wewe kwako una hofu
katika maisha utaka kutoboa usitegemee mtu mmoja.
Okay.
Takuwa aliyobaki naye anaweza. Na leo utaona uwezo wake anaonyesha kiwango gani. Sawa, usubirie muda utakaribia.
Bwana tusubirie muda utakaribia. Bwana ndugu yangu vipi wewe?
Sawa, vipi hali?
Uko sawa sawa?
Niko vizuri.
Mnyama Sunderland the only one.
Ndio sisi hapa.
Wanogesha.
Tunatetea ubingwa wa miaka iliyopita. Naam.
Arusha ikoje kwanza hapa?
Arusha bako fresh. Amani kabisa.
Leo mmeletewa mchezo hapa.
Yes, tuko hapa.
Mnyama amekuja hapa. Pengine mnategemea makubwa, lakini niambie kwa upande wako wewe nini unategemea cha mno?
Kwa mimi kutokana na game ilivyo na Simba ilivyo, kweli tuna majeruhi mawili, golikipa na Che Malone. Ila tunajiamini sisi kama washabiki na kikosi chetu tunakiamini. Tuna uhakika hapa kushinda goli 2 na kuendelea. Kwa hiyo tuna uhakika sisi kama wana Simba ambao tunajiamini kwa vyovyote vile tuko vizuri.
Bwana Coast wewe unaisio kipolepole wewe.
Kosi nimemwona game ya Namungo wamecheza na Dodoma Jiji, tumeona kazi zao wanazozifanya. Ya game ya Namungo ilikuwa ngumu. Na sisi hapa kutokana na mfumo uliotumia tutabadilisha mifumo yetu kama Simba ni timu kubwa sana. Na ni timu ambayo inaaminika Afrika Mashariki na Afrika na Kati. Kwa hiyo timu kandogo kama yetu husumbua. Tunapiga tu hapa.
Azam mwenyewe hapa kakiona cha mtema kuni hapa. Kuondoka na alama 3 hapa Azam FC.
Azam katoka kushindwa kuondoka kwa uzembe wao wenyewe. Sababu Azam timu kubwa, Coast ni timu ndogo kwa Azam. Hata kwa historia ni timu kubwa, ila kwa uwezo wa uwekezaji yes, ni timu kubwa Azam. Ila tu wako ugenini, wameshindwa wenyewe kujiamini, wakatokea hivyo.
Unaona kweli mnyama akienda kuchukua ubingwa ligi ya NBC kwa hizi mechi mbili mbele ngumu, ukimalizana hapa mtani wako anakuja tarehe 8.
Asa brother mpira anachezwa uwanjani, wala sio mdomoni. Sisi tusubiri tu tarehe 8 itakapofika. So wataona wenyewe kazi itakayofanyika. Waone historia kwamba kushinda goli 2 3 4, sasa tuangalie huko, mpira unabadilika bro. Kazini agizwe mtoto. Tunaamini Yanga atakufa, Coast leo anakufa. Na usipoangalia ubingwa tunachukua kama kawaida.
Yaani asipoangalia ubingwa mnachukua kama kawaida.
Na maana yangu fanya hivyo. Kusema hivyo sababu mpira ni ushindani. Maana usipoangalia ukifanya makosa mzako anakuadhibu. Kwa hiyo unaweza kufanya makosa Simba katuadhibu. Wakilegea tunawatwanga tu hata goli 2 3 fresh.
Yeye mwenyewe ashazoea kuwapiga 5. Ashazoea kuwapiga 2. Kwa anaona nyinyi kama vibonde wenu tu.
Nani? Yanga. Hamna, hiyo ni swali. Sisi tushapiga goli 5 BF 2010 Tushapiga goli 4, tushapiga goli 6.
kama vibonde sasa hivi.
Hiyo ni historia. Tunaangalia aliyopo sasa. Yanatutambi. Kwa kawaida tu.
Kwa hiyo unawaka kupata matokeo mbele ya Coast, unawaka kupata matokeo mbele ya mnyama.
Kwa kweli nisipopata leo matokeo, asenda tutajilaumu wenyewe sababu game ishaisha hii. Wewe unaona wenyewe wanapita hapa na gari wanafunga vioo hata kujiamini kujiamini. Sasa wanapita hapa sasa hivi hapa na basi. Muda kidogo tu amepita, hujawaona?
Wamekuja kufanya nini hapa?
Hapo tu watajua wenyewe, wana mambo yao.
Wenyewe hamwazi.
Hatuwazi. Hatuogopi.
Wakilaumu.
Na fresh tu.
Tunaombea Mungu,
Tunangoja.
Tunaombea.
Naam.
Unasema ile msipata matokeo?
Asa usipata matokeo jilaumu mwenyewe sababu najua game imeshaisha.
Na uhakika.
Na uhakika.
Wale wa kubeti tunawapa goli 3.
Wale wenzetu wa kubeti kama tena mizigo waweke tu.
Goli 3 na ashinde.
Baya ubwela mzee.
Huo uwanja si kwetu kabla hawajaanzisha hiyo timu, sisi tumesema cha kuja kucheza hapa. Sio wageni. Tumecheza FA finali, tumefanya hivi. Vitu vingi tushafanya wewe uwanja. Sio mgeni kwetu. Kidogo ingekuwa huko mikoani mingine huko kama Sumbawanga huko ndo mbara hujaenda enda sana. Mara mwisho wanajua chofanywa hapa.